Hospitali za wilaya ziko hospitali mpya 4 ambazo zimeanza kutumika na zinaendelea kukamilishwa hatua kwa hatua, lakini tuna hospitali ya manispaa ya Mpanda ambayo tulikuwa tunaitumia kama hospitali ya mkoa kabla ya kujenga jengo jipya, nayo sasa imeletewa milioni 900 kwa ajili ya ukarabati na kuifanya nayo iwe ya kisasa zaidi na iweze kutoa huduma bora kama vile ilivyo kwenye halmashauri nyingine. Lakini tuna vituo vya afya zaidi ya 24, tuna zahanati zaidi ya 100. Zote hizo zinatoa huduma katika sekta ya afya. Kwa hiyo tukisema kwamba Rais Samia amekusudia kuhakikisha huduma bora za afya zinatolewa, ni kweli amekusudia na tunashuhudia wote kwa macho, kwa moyo. Na kwa nini ile nyingine uliongeza? Kwa roho, na kwa raha zetu.
Kwa raha zetu Yeah.
Tanzania oye! Kwa wamama wenzangu wale ambao umri unaruhusu kuendelea kuleta Watanzania duniani, leteni kwa nguvu zote.
Kazi iendelee.
Wanasema na kazi iendelee, lakini kwa sababu ni kazi ya ushirikiano na wakina baba, wale ambao ni vijana, usichelewe chelewe, umeshamaliza masomo yako. Ninachowaonya hapa ni kwenda tu kwa wanafunzi wetu wa shule, hapana. Ukitaka kwenda kuleta Mtanzania, chukua Mtanzania mwenzako ambaye ni mtu mzima, ameshamaliza shule zake zote alizokusudia, sio mwanafunzi tena. Kachukue huyo kwa utaratibu uliowekwa wa kisheria na wa kidini. Ukishachukua, bandika, bandua, bandika, bandua. Sasa kama huduma zote nzuri zipo, tufanye nini?